Mwaka jana wakati nachangia kwenye nafasi kama hii, nilizungumzia uhalisia wa somo la nadharia ya bajeti, ya kwamba ni somo ambalo linakwenda likibadilika, it's growing, na nikatoa mifano ya wale wanaoandika kuhusu budget theory, wakina Paul Samuelson na wale wakubwa huko ambao wamekuwa wakiandika kwa miaka mingi, na ni kwamba ni lazima ni somo ambalo linakwenda linabadilika mwaka hadi mwaka. Lakini naomba niseme kwamba hata hizi tafiti za uwezo wa kufanya maamuzi ya kiuchumi ambao ndio tunachofanya hapa leo, yameingia kwenye mambo mengine kama behavioral economics na rational utility maximization na vitu kama vile. Lakini kuna bwana mmoja Saugata Dutt aliandika, alisema hivi: each individual has a unique perspective of life that allows him to make informed decisions as he sees fit. Sasa sisi ndio tuko kwenye nafasi hiyo leo. Na niseme, narejea tena kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, anayekuongopea anakudharau. Kuna watu wana kawaida kusema, unajua lakini mara Rwanda, sijui mara Uganda, mara hakuna mfano wa nchi mbili zinazofanana. Hazifanani kiuchumi, hazifanani kijamii na hazifanani hata kwenye historia. The historical perspective of each country creates the basis of which those countries are formed economically. Sasa tukikaa tukiona historia ya Tanzania na tulikopita, alafu unasema mbona Kenya hivi, mbona Kenya vile. Kenya wana ya kwao na ya moto zaidi kuliko ya kwetu. Kwa tusikae tukaongopea. Na narejea kusema kuna watu wengine ni mafundi wa kusema, lakini wanaposema wanasema uongo. Na anasema hata mfumo wa maamuzi wa Tanzania huu ambao tuko nao hapa ndio ulikotufikisha hapa tulipo, na ndio unatuwezesha wengine kusimama hapa na kusema maneno mengine ya hatari. Ungekuwa Rwanda usingesema haya. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwamba tuko kwenye mfumo huu na demokrasia hii ambayo inatuwezesha kutoa michango hii. Na narejea kusema, ndugu zangu wa upinzani, jifunzeni kutoka Chama cha Mapinduzi. Na mimi naamini ndani ya nafsi yangu kwamba Chama cha Mapinduzi hatuna mpango wa kukaa milele. Tatizo linakuja unapoondoka kwenye nyumba, we ndio baba mwenye nyumba, unamwachia nani? Ndio hilo tu. Maana katika utaratibu kama huu napata tabu mi kuona. Na niseme ndugu zanguni, bajeti hii ya Tanzania hii ni bajeti kama bajeti nyingine yoyote. Juzi Waingereza walikuwa wametengeneza bajeti yao, austerity measures, wanapunguza expenditure kwenye watu wako barabarani. Juzi London watu walikuwa barabarani, wanachukua austerity measures. Sasa na sisi nasema bajeti yetu sisi tunaiangalia jinsi inavyotufaa sisi, na nyinyi badala ya kutukana mje mseme wapi ambapo mnadhani pangekuwa bora zaidi. Na mimi nasema, na Mwenyezi Mungu ananishuhudia, asiyekubali constructive criticism ana matatizo. Lakini that criticism has to be constructive. Kwenye uchumi kuna kitu tunaita mindless criticism. Haiwezi ikawa mindless criticism, lazima iwe constructive criticism. Unakaa unasema hapo mlipofanya, badala ya kuwa na gharama hizi za afya, wekeni hizi gharama kwenye elimu ili mpeleke hivi. Lakini kazi yenu kutukana tu, kutukana tu. Alafu mnasema basi mtaondoka, mtaondoka, mtaondoka. Hamuamui nyinyi, wako wanaosikia huko na wanasema, wanaona kabisa kwamba hivi tukimuondoa huyu wa kuweka wenyewe ndio hawa. Bajeti yetu kwa ufupi inazingatia maeneo na bajeti hii vyovyote utakavyoichonga lazima uangalie elements za mkukuta, kupunguza umaskini lazima uangalie, otherwise it cannot be a budget ya Tanzania. Sasa kuna theory ya poverty alleviation. Wengine wanasema poverty alleviation, wengine wanasema poverty reduction, wengine wanasema poverty eradication. Mimi napenda kutumia neno poverty eradication, lakini najua kwamba in the reality of budgeting tunakwenda na reduction. Sasa katika hili, hiyo reduction yenyewe it must guarantee continuity and sustainability. Na ndio bajeti hii inatengeneza misingi kwa ajili ya huyo anayekuja.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri, ukiongea zaidi Kiswahili watafuatilia watu vizuri zaidi. Maneno ya Kiingereza yamekuwa mengi mno.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, bajeti hii ni lazima iwe ni bajeti ambayo kimsingi inahakikisha mfumo endelevu wa misingi ya kiuchumi, lakini pia inahakikisha kwamba atakayekuja anapata nafasi ya kuwa na uwezo wa kusimamia kazi inayotakiwa kufanya. Kwa hiyo nikwambieni ndugu zangu ambao mnatamani hili la huku, bado hata nyinyi na matusi yenu yote, msingi wenu kama mtajaliwa na Mungu atuepushie mbali, lakini msingi wa kazi ya serikali itakayokuja ni bajeti hii inayotengenezwa hapa leo, hakuna nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba niseme jambo ambalo limenisumbua pia, ni namna ambavyo tunapozungumza tunachukia uwekezaji. Huwezi kuendelea ukichukia uwekezaji, isipokuwa kuna uwekezaji wa namna mbili. Kuna uwekezaji wa umma, public investment. Tukubaliana tuna mgogoro ndani ya public investment kwa sababu ya uwezo wa kupima ufanisi wa viashiria vinavyopelekea kusema huu uwekezaji huu umekuwa ni uwekezaji ambao una manufaa, ni mzuri. Sasa ndio maana Mheshimiwa Spika, tumesema hivi na amesema Mheshimiwa Mwigulu, na nakutakia heri, umefagilia fagilia pale kwa mwakani utukumbuke. Amesema Mheshimiwa Mwigulu kwamba ajue tu kwamba huo uwekezaji unaokuja unatarajia kuwekeza kwenye maeneo ambayo ndiyo yatawakwamua Watanzania. Hatuwezi kuacha kukopa. Tunasema tena, anayekuongopea anakuona mjinga, anayekuona mjinga anakudharau. Anayesimama hapa na anawaambia Watanzania kwamba tutaacha kukopa anawaongopea.